Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba kwa Mwenyezi Mungu kwa lile jambo ambalo aliko tumelidhamiria kwa sasa ndio tumeanzisha hili jambo, na jambo kama hili si langu peke yangu, ni jambo la watu wa mji huu wa MBWAJUMWALI na Waislamu kwa jumla, kwa sababu jambo kama hili kwa muda mrefu sisi aliko hatuyatanabahi. Leo Mwenyezi Mungu ametutia ilhamu kuelewa kuvahani makosa na makosa kama hacho aweza kuondosha. Sasa kwa ilio chuombe Mwenyezi Mungu atusaidie jengo kama hili liwe lenye kukamilika, manake ni jambo zicho lau ukifuatia masiala yake kwa kuwachu kwa kukanyaga wanyama mpaka wachu kutia majumba ndani ya makaburi. Sasa jambo kama hili ni muhimu sisi kudhibiti kama Waislamu, na Mwenyezi Mungu asema toba ameiweka kwa kufuta dhambi, lakini ajabu kwa watu wengine kama wamefanya dhambi miaka 80 wao waona na zile siku 2 zibakiezo, wasema haidhuru, tuhitimishe nitimishe ile dhambi yangu ya miaka 80. Haikusemwa hivyo, na Mungu mwenyewe toba anayo ameiweka. Tumejua na kusikia kama ule bwana alioua watu 100 akatubia bila kufika kwenda kufanya ibada akafariki, wakashuka malaika zikundi ziwili, wa peponi na wa mochoni. Wa peponi wakawa ndio wenye kushinda kwa sababu atoba ule mtu. Kwa ilivyo hili jambo la hudhunisha sana wale watu na wenye kupinga pinga ama kutukia. Usitukie jambo la kheri kwa mtu yoyote anaolifanya. Jambo la kheri huwa ni kheri, na jambo la shari hata mukapenda nyote mukalipenda lile jambo huwa haigeuki, ni ile ile shari. Kwa hisani zenu na hili nimeomba yoyote mwenye usaidizi wake, tutaweka namba hapa M-Pesa, mwenye kutabaruku awe atatabaruku kwa hiyo namba itakayokuwekwa. Kwa ilivyo hadithi ya Bwana Mtume imehimiza sana makaburi aheshimiwe, kwa sababu amesema hadithi yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote lau kama mtu ajua uzito wa kukalia kaburi la mwenzake, afadhali angekaa la moto likanzimia katika mwili wake. Urongo, binadamu hatafanya hilo. Tete moja tu ikikurukia hulali, watafuta asali, watafuta Colgate, kila kichu cha kupozesha lile vuke la moto. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.